العشر تهليل عبادات وتكبير بأيام مباركة على الدنيا هي الخير.
Bismillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajri wa layalin ashr. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa alfajiri na ameapa kwa masiku 10. Mufassiruna pamoja na ulamaa wengi wamekhtalifiana kueleza ni alfajiri ipi ambayo Mola subhanahu wa ta'ala aloapa katika sura kama hini, na kauli ni alfajiri ya mwezi gani, ni alfajiri ya siku gani. Ulama wamekhtalifiana katika kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa alfajiri, yani kwa wakati na zama za alfajiri, yani aqsama Allah subhanahu wa ta'ala bilfajri, bimaana inkishafu dhulmati al-layli an nuri subhi, an nuri subhi. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa alfajiri, kwa wakati wa alfajiri, wakati ambao kwamba wenye kuondoka na kufunuka giza la usiku, an nuri subhi, kutokana na nuru na mwangaza wa asubuhi. Na kauli nyingine wasema Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa salatul fajri, yani swala ya asubuhi. Na pia imekhtalifiana ni swala ya asubuhi ya siku gani. Wako walisema ni swala ya asubuhi ya yaumi Arafa, wako walisema ni swala ya asubuhi ya yaumi Nahari, siku ya Idi. Kwa hivyo kuna ikhtilafu, na wengine wamesema Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na alfajiri ya siku zote. Aqsama Allah subhanahu wa ta'ala bilfajri, yani ameapa kwa alfajiri. Alfajiri hapo kwa maana ya jinsi, alfajiri ya siku zote Allah subhanahu wa ta'ala. Na ameapa kwa masiku 10, walayali na ashri, kwa masiku 10, masiku ambayo kwamba ni matukufu, yatosha kwa kuwa imekuja walayali na ashri, yani kwa tanwini, tanwini ya taadhim, ya kuwa ameapa na masiku matukufu 10, na haya ni masiku yaliyoko katika mwezi wa mfungo tatu, masiku 10 ya mwanzo ya mfungo tatu. Na ndio mufasiruna wengi wametafsiri tafsiri kama hii. Tafsiri ya Jalalaini imetafsiri ya kuwa haya ni masiku ya mfungo tatu, wa layali al-ashri, na tafsiri Safwatu Tafasir, tafsiri al-Qurtubi na tafsiri nyingine. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alionyesha katika hadithi yake, hadithi ilipokewa na al-Imam al-Bukhari kumpokea Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, ya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min ayami al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr min Dhul-Hijja. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min ayami, hakuna kutokana na siku zozote, Ayami imekuja yani kwa nakira, siku zozote ambao kwamba al-amalu salihu fiha, ambayo amali njema ndani yake, ahabu ila Allahi, yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi al-ayami, kuliko siku hizi, yani ayyam al-ashri min Dhilhijja, yani siku 10 za mfungo tatu. Kwa hivyo hizi ni siku tukufu sana. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala jihadu? Qalu ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah? Wakasema, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu pia yashindwa na amali njema na matendo mema ya siku 10 kama hizi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qala wala jihadu illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bishay'in, isipokuwa mtu atoke aende kwenye jihadi na nafsi yake na mali yake, asirudi chochote, au wawe na mali yake atukuliwe, huo utakuwa ni bora kuliko yule aliyefanya amali njema katika siku 10 kama hizi. Kwa hivyo tumeona siku 10 kama hizi ni siku tukufu sana, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akizitukuza na akiwataka umati wake wazitukuze. Katika jumla ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika siku kama hizi, na yeye mwenyewe akatekeleza, ni saumu, kufunga siku tisia, ambapo hadithi ilipokelewa na Imam Bukhari, na hadithi kama hii imetokana jumla wake wa Mtume wote wakisema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu tisa min Dhulhijja, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga siku tisia kutokana na siku, yani siku za fungo tatu hizi, siku tisia katika mwezi wa fungo tatu, na ni kutoka mwezi kwanza mpaka mwezi tisia, na mwezi tisia huwa ni Arafa, ni siku ya Arafa, siku tukufu. Kwa hivyo siku kama hizi 10 yatosha tu kwa Mwenyezi Mungu ameziapia, yatosha ni utukufu, hata tusitake dalili nyingine. Lakini pamoja pia kuna na dalili nyingine ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizitukuza, na zimekuja hadithi kadha wa kadha. Na katika utukufu wa siku 10 kama hizi ni kwa kuwa ndani yake kuna siku tukufu, ndani yake kuna siku ya Arafa, ambayo siku ya Arafa ni siku tukufu, tughfaru fihi dhunub wa tu'taku fihi riqabu minan nar. Ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala husamehe madhambi siku ya Arafa, yani mwezi tisia ya mfungo tatu, ambayo iko katika siku 10 kama hizi, husamehewa ndani yake madhambi na huachwa huru shingo na moto wa Jahannam. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alitaka watu wafunge siku ya Arafa mwezi tisia, akisema ya kuwa saumu kama hii ni yani saumu yaumi Arafa, inni ahtasibu an yukaffira as-sanata almadhiya wa sanata alqabila. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kuwa saumu ya Arafa ni saumu ambayo kwamba husamehe madhambi yaliyopita na madhambi ambayo kwamba yani mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema saumu yaumi Arafa yukaffiru as-sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu, yani saumu ya Arafa ni saumu ambayo kwamba husamehe madhambi ya mwaka ulikuwa kabla hiyo saumu ya Arafa na mwaka ambao kwamba utakuwa baada ya hiyo saumu ya Arafa, yani siku ya Arafa. Akipendelea siku ya Arafa, mwaka ulikuwa kabla ya siku ya Arafa na mwaka utakuwa baada ya siku ya Arafa. Kwa hivyo ni siku tukufu sana, na ndani yake kuna yaumun nahr, kuna siku ya Idi ambayo nao ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake yani yatajalli, Mwenyezi Mungu hudhihiri kwa waja wake kwa rahma, hudhihiri kwa waja wake kwa maghfira, hudhihiri kwa waja wake yani kwa kila sikitiko, kila neema, kila utukufu ambao kwamba humiminia waja wake katika siku kama hiyo. Kwa hivyo masiku kama haya 10 ni masiku matukufu sana ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia.
Kadhalika ndani ya Qur'ani kuna baadhi ya aya ambao zimeshiria siku 10 kama hizi. Miongoni mwayo ni aya iliyoko katika Suratul Hajj, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat, na walitaja jina la Mwenyezi Mungu katika siku maalum, siku zinazojulikana, ambao Ibn Abbas asema ayamu ma'lumat ni ayyamul ashri min Dhilhijja, na walitaja jina la Mwenyezi Mungu katika siku maalumu ni siku 10 hizi za mfungo tatu. Na mufassiruna mbalimbali wakaeleza wakashiria kauli kama hini. Tafsiri ya Jalalaini yasema wayadhkuru ismallahi fi ayami ma'lumati, wakisema ya kuwa ni ayyamul ashri min Dhilhijja ila akhir ayami tashriq. Tafsiri ya Jalalaini nasema ni siku 10 za mfungo tatu na itaendelea hizi ayamu maalumati mpaka siku za mwisho za ayami tashriq. Na katika tafsiri ya Safwatu Tafasir ya Muhammad Ali Sabuni asema ya kuwa ni ayamu nahr, ni siku za kuchinja, ambayo itakuwa ni siku ya Idi mwezi 10 na siku 5 zinazofuatia zile ayamu tashriki. Na hivyo hivyo al-Imam al-Qurtubi pia asema kwa kuwa ayamu maalumati ni ayamu nahr, ni siku za kuchinja. Na Ibn Kathir katika tafsiri yake kuitafsiri aya kama hini asema hiya ashru min Dhilhijja, nazo hizo ayamu maalumati ni siku 10 za mfungo tatu. Na akaeleza hadithi kutoka na an Shu'ba wa Hushaym an Abi Bishr an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, sema al-ayyam al-ma'lumat ayyamul ashri, ambao ayyamu ma'lumat hizi ni ayyamul ashri min Dhulhijja, ni siku 10 za mfungo tatu. Na al-Imam al-Bukhari pia naye akaeleza na tena kwa bisighatil jazmi bihi, akatukua kauli kama hiyo na akaiamua kwa tamko la kukata kwa kuwa ni siku 10 za mfungo tatu. Na Imam Bukhari kadhalika akapokea hadithi iliyotokana na Saidina Abdullah ibn Umar, na ni hadithi sahihi. Imam Bukhari alipokea kama hili akisema kwa Ibn Umar asema ya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min ayamin a'zamun 'inda Allah wala ahabbu ilayhi min al'amali fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashri faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Abdullah bin Umar asema ya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna kutokana na siku zozote ambapo kwamba ni tukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu na zenye kupetekeza kwake yeye kutekeleza amali njema ndani yake kuliko siku 10 kama hizi. Kisha akasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, basi fanyeni wingi ndani yake kutokana na tahlil, kusema la ilaha illallah, wa takbir, na kupiga takbiri, na wa tahmidi, kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na amepokea al-Imam Ahmad katika musnad yake akieleza msururu wa hadithi kutoka kwa Ibn Umar hadithi kama hili. Na Imam Bukhari pia akaeleza ya kuwa kana Ibn Umara wa Abu Huraira, alikuwa Ibn Umar na Abu Huraira yakhrujani ila suq, wakitoka kwenda sokoni, fi hadhihi al-ayami ayami al-ashr min Dhul-Hijja, katika siku 10 kama hizi za mfungo tatu, wakienda sokoni, fayukabbirani, wakawapiga takbiri, wayukabbiru nnasu bitakbirihima, na watu wakawapiga takbiri kwa takbiri zao, yani watu kawahuitika huwapokea. Kwa hivyo kuonesha ya kwa kutukuza masiku kama haya. Na kadhalika katika aya nyingine iliyoshiria Utukufu wa siku 10 kama hizi ni aya iliyoko katika Suratul A'raf, ambapo Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wa wa'adna Musa 30 layla wa atmamnaha bi'ashri fatamma miqatu rabbih 40 layla, ambao mufassiruna wasema masiku 30 ni mwezi wa mfungo pili, na siku 10 kama hizi aliyotimiziwa Nabii Musa alayhi salam ni siku 10 za mfungo tatu. Katika tafsiri Ibn Kathir asema waqad ikhtalafa al-mufassiruna fi hadhihi al-ashr ma hiya, yani mukhtalifiana mufassiruna katika siku 10 kama hizi aliyotimiziwa Nabii Musa ni zipi? Fal aktharuna ala anna 30 hiya Dhulqa'da, wengi katika mufassiruna wasema yako siku 30, yani ile masiku 30 imekuja Laila, lakini kupendelewa mtana kwa sababu ni kufunga. Nabii Musa aliamrishwa afunge, kwa hivyo ni mwezi wa mfungo pili. Wal ashra ay wa anna al ashra ashru Dhulhijja, na kwa zile siku 10 alioongezewa, wa atmamnaha bi ashri, tukamwongezea siku 10, ni siku 10 za mfungo tatu, ambao amesema hilo Mujahid na Masruq kumpokea Ibn Abbas. Na hivyo hivyo katika tafsiri ya Safwatu Tafasir na katika tafsiri Al-Kashaf ya Zamakhshari na katika tafsiri ya Jalalain, wote wasema ya kwa zile siku 10 wa atmamnaha bi ashri, tukamtimizia siku 10, katika kutimiza hizo siku 30 zikawa siku 40, ni siku 10 za mfungo tatu. Kwa hivyo Allah Allah, ndugu zangu, tufanyeni bidii siku 10 kama hizi tukufu tuzipatilize kwa kukithirisha ibada, tuzipatilize kwa kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ibada mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonesha al-amalu salih, ma min ayami al-amalu salih fiha. Al-amalu salih ameleta kwa jinsi, si nao, yani amali yoyote njema mtu akifanya. Kwa hivyo Allah Allah, tukithirisheni na tupatilizeni siku kama hizi. Mwenyezi Mungu atuwafikie fanye ni watu ambao kwamba wenye kusikiza mema na mazuri na kuyafuata. Wassalamu alaykum wa.